Habari za wakati huu mtazamaji wa TMC TV. Leo tunakutana tena kwa ajili ya mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tulikuahidi tutaendelea kukuletea kutoka katika viwanja vya Mwalimu Nyerere hapa mkoani Morogoro, ambapo maonesho ya wakulima na wafugaji yanafanyika. Na leo basi tutakutana na wajasiriamali kutoka manispaa ya Temeke ambao nao wamekuja na bidhaa zao mbalimbali kwa ajili ya maonesho haya. Karibu, ungana nasi. Nimefika katika moja ya meza za wajasiriamali hao, na hapa kuna bidhaa mbalimbali, lakini kilichonishangaza zaidi ni kukutana na mratibu wa TASAF. Nataka atuambie amefuata nini hapa na ni nini hasa alichokuja nacho kutoka manispaa ya Temeke. Karibu. Habari za asubuhi.
Asante. Nzuri, hujambo?
Sijambo. Ni nini umekuja nacho?
Karibu sana. Hawa ni walengwa wa TASAF kutoka manispaa ya Temeke na wamekuja vikundi viwili. Kikundi cha Tujichore kipo Mponda, kata ya Mianzini, wanashughulika na vipodozi, na nina kikundi kingine cha Makangalawe kinaitwa Butogwa, TASAF Butogwa.
Okay.
Ni vikundi ambavyo vilianzishwa na TASAF kwa ajili ya ujasiriamali au kuwekeza akiba. Sasa kupitia kuwekeza akiba wameweza kujiendeleza katika ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa. Kama huyu mnavyomuona ana bidhaa zake mbalimbali, anaitwa Naina Production. Kwa ana mafuta ya natural, mafuta ya nazi, mafuta ya mnyonyo, mafuta ya natural ya nywele, ana sabuni, ana kila kitu. Tutaenda kwa mjasiriamali mwingine naye ana product zake ambazo ameweza kufanya. Na tumekuja hapa Nane Nane tumepata kibali hicho kwa walengwa wawili ambao wamewakilisha vikundi viwili, Tuchole na Butogwa Group. Kwa hiyo wanataka waonyeshe bidhaa zao, pia wajifunze namna ya kuendelea na kuangalia wengine wanafanya nini ili waweze kusonga mbele kwa ajili ya kujiwekeza na kuweka akiba ili kusonga mbele.
Mratibu wa TASAF ametueleza kwa nini yupo katika maonesho haya, na kwa ufupi sana ametuambia kwamba yuko hapa kwa sababu amekuja na vikundi vyake ambavyo viliwezeshwa na TASAF kwa ajili ya kushiriki maonesho haya. Na hapa kuna bidhaa hii ya nywele, ni hair shampoo kwa ajili ya kuosha nywele zako. Bidhaa ni nzuri, package ni nzuri, iko sealed, inatofautisha na zile bidhaa nyingine ambazo hazina ubora. Na hapa tunakutana na mhusika, atuambie hasa amewezaje kufika hapa alipofika. Naamini hawakuanzia hapa, atuelezee kule walikotoka mpaka hapa walipo kwa ajili ya kuhamasisha basi na wengine. Karibu sana.
Asante. Sisi hadi tumefikia hapa, tuna vikundi ambayo hela tunaipata kidogo huwa tunanunua hisa katika vikundi vyetu. Kwa hiyo tulikusanya hisa, baadaye inabidi tukope ile hisa. Tukisha kopa yani nilianza ni kidogo kidogo sana. Siku hadi siku nimeanza kwanza na sabuni, nikaja sabuni na jiki. Kila siku zinavyoenda na zile hela za hisa zinazidi kuongezeka na mkopo unazidi kufanya nini? Kupanda, na mimi ndio ninavyoongeza biashara zangu. Na vile vile nashukuru hata nilipofikia hapa, kitendo cha kututoa kama hivi kuja katika maonyesho, tunakutana na watu wenye biashara kubwa, tunaangalia bidhaa zao zikoje. Tukiangalia sisi zile zikiwa rafu, inabidi na sisi tunajifunza kwa kupitia wenzetu. Namshukuru mratibu wetu, alishawahi nipeleka Sabasaba, nikapita katika mabanda, nikazunguka zunguka, nikaangalia jinsi wenzetu pakeji zao wanavyofanya na vile vile kuchangia mawazo na wenzetu. Na sijatoshekea hapo, nilijikusanyia kusanyia hela yangu mwenyewe kidogo, nikasema ili hata kama biashara zangu ninavyozitengeneza ziwe na uhakika. Kwa hiyo nilienda tena kusomea SIDO.
Kwa kweli mimi nampongeza sana mama, ametuonesha namna gani alikokuwa na alipo pana utofauti. Kwa kuwa sasa ulishaenda SIDO ukajifunza na mratibu wenu amewasaidia kwa namna moja ama nyingine, nataka kufahamu kwenye maonesho haya ni kitu kipi hasa cha tofauti ambacho umekuja nacho?
Na vitu tofauti, kwanza kuna mafuta haya ndo ya mara ya kwanza, nadhani unaweza ukaangalia jinsi yalivyo na ubora wake. Ni mazuri sana kwa ngozi, Kwa mtoto hata mkubwa. Vile vile na mafuta haya hapa ya ugonjwa wa ngozi, kuanzia mba, fangasi, yani mwasho mwasho yote natibu, ambayo nimetumia mwarobaini pamoja na mwarobaini, na ni mazuri sana.
Kama ambavyo tumeelezewa na mjasiriamali wetu kwamba bidhaa hizi alizonazo zinatengenezwa na vitu asili kabisa ambavyo tunavilima. Na haya mafuta kama alivyotuelezea ya kwamba yanatengenezwa na mzaituni, karoti na mwani. Ina maana vile tunavyovilima vinaenda zaidi ya chakula. Vingine tunatumia kutengeneza mafuta. Unaona haya mafuta ni karoti kabisa, ni rangi ya karoti kabisa mpaka harufu yake. Basi tunaenda kuonana na mjasiriamali mwingine, asante sana mama, ambaye naye atatueleza ni nini katuletea katika maonesho haya. Kama ambavyo mratibu ametueleza kwamba amekuja na vikundi viwili, na sasa tunakutana na kikundi cha Butogwa Women Group ambacho nacho kimewezeshwa na TASAF. Wao watueleze ni bidhaa gani wamekuja nazo na wana matarajio gani, wana kitu kipi kipya na mengi ambayo wanaweza kutufundisha. Karibu sana mama.
Asante sana. Kwa majina naitwa Tatu Mustafa Saidi, natoka Makangarawe.
Endelea.
Kikundi chetu kinaitwa Butogwa Women Group. Kikundi chetu tuna watu 15. Kwa sasa hivi tumeleta vitu vipya sasa katika kujifunza kwa wenzetu, na mwalimu pia alikuja kwenye kikundi chetu akawa ametufundisha. Akawa ametufundisha kutengeneza mafuta ambayo yanatibu halala za ngozi. Haya mafuta tunatengeneza kupitia mbegu za mlonge. Mbegu za mlonge hizi tunazikamua, tunatoa mafuta. Tukishatoa mafuta, tunachukua nta ya asali. Nta ya asali tunachanganya. Faida zake zinatibu halala za ngozi, fangasi, utangotango, mapunye, pia na kulainisha ngozi. Pia na ngozi inakuwa katika rutuba, kwa sababu asali dawa na mlonge dawa. Tumekuja kuhamasisha na sisi pia kwa vijana na watu wazima tuendelee kutumia mafuta haya, mafuta halisi ambayo hayana chemical. Kwa sababu chemical unakuta mtoto mdogo ngozi inachoka kwa ajili ya makrimu. Lakini haya mafuta ukichukua ukipaka, mwili unakuwa mzuri, unakuwa laini, unakuwa nyororo. Wala hupati hata vipele, unachubuka umu, unatoa vidonda, wala haupati tena. Mwili unakuwa mzuri. Pia vile vile mingine mapya, tukaona tuweke hii dawa. Humo mna mafuta ya mnyonyo. Tunaweka dawa ya asili ambayo ya mti inaitwa mti moto. Hii ni kwa ajili ya watu wanaosumbuliwa na ganzi. Ganzi, kiuno, misuli inayouma. Kwa hiyo unakuwa unaichua, ganzi inaisha, unapona. Pia vile vile tukaona kuna wengine hawapendi mnyonyo, wanapenda nazi. Kwa hiyo nazi hii tumeweka dawa na nta ya asali kwa kuchua massage. Kwa watu ambao wanafanya mazoezi, wamechoka, wanasikia misuli inauma, wanachua kama massage. Na wengi zimeshawasaidia wamevyochukua.
Mtazamaji, tumeelezwa kuhusu vitu vingi sana ambavyo kimsingi vinatengenezwa kwa asili kabisa, lakini mimi kilichonifurahisha zaidi ni haya mafuta hapa ambayo ni mafuta ya massage yanayotufaa sana wenzangu na mimi wafanya mazoezi, wale wa kukimbia, wale wa kunyanyua vyuma gym. Haya mafuta yanatufaa sana. Tujiepushe sana na kutumia vitu ambavyo vina kemikali nyingi. Haya mafuta yametengenezwa kwa nazi, nta ya asali na mtimoto ambayo yatakusaidia kufanya mishipa yako irelax baada ya zile hekaheka zote za kule gym ambako huwa tunaenda kuweka miili yetu sawa. Mbele yangu naona kuna mbegu za mlonge. Ni nini hasa kazi ya hizi mbegu za mlonge?
Hizi mbegu za mlonge kazi yake, huu mmea Mwenyezi Mungu aliumba tofauti na mbegu zingine na miti mingine. Mbegu hizi za mlonge kwanza ukitafuna zina ladha mbili. Zina uchungu na utamu. Hizi mbegu faida zake zinatibu pressure, vidonda vya tumbo, miguu kama inauma, pia kama mtu ana gesi tumboni, anza kutumia mbegu vitatu Kwa muda mbegu tatu kutwa mara tatu. Kama tumbo lako limejaa gesi, basi unapata kuharisha, au kama ulikuwa upati choo unaharisha. Hii mbegu inasaidia mambo mengi, hata malaria ukila hizi unapona.
Kumbe mbegu ya mlonge ina kazi nyingi kuliko tulivyokuwa tunawaza. Kule tumeonyeshwa inatengeneza mafuta. Hii mbegu inakamuliwa mpaka tunapata mafuta ambayo yanaungana na vitu vingine kutengeneza mafuta ambayo tunapaka mwilini. Lakini pia inatibu pressure, wenye vidonda vya tumbo na magonjwa kadha wa kadha ambayo yametajwa hapa. Kazi nyingine ya mlonge ni nini?
Hii kazi ya mlonge ingine pia tunaweza majani pia nayo ni dawa, ambao majani unga wake huu hapa.
Okay.
Huu unga unachemsha maji ya moto, unaweka kwenye kikombe, unachukua kijiko kidogo, unakoroga, unakunywa. Inapandisha CD4. CD4 inakaa vizuri. Hata hii mbegu ya mlonge inapandisha CD4. Hii mbegu ya mlonge, majani ya mlonge, watoto wadogo wale ambao wana afya dhaifu, wanaenda kliniki wapandi uzito, basi unachukua unga wa dona, unakoroga unga wa dona, ukiiva vizuri unaweka kwenye sahani. Chukua vijiko vikubwa kulingana na ule uji wa mtoto. Kuwa unampa uji mtoto kutwa mara mbili, mtoto magonjwa hapati, mtoto anapanda uzito. Hata wale wazee ambao mtu mzima, unajua akiwa mtu mzima huaga CD4 zinakuwa vizuri, kinga inapungua Basi hii apendelee sana kula.
Tumeelezwa kuhusiana na huu unga wa mlonge ambao una faida nyingi sana, lakini nataka kuweka mkazo kwa mama ambaye ana mtoto mwenye afya dhaifu na wazee. Tutumie huu unga, unasaidia kwenye mambo mengi sana kama ambavyo tumeelezwa na mama ambaye anatengeneza huu unga, kuongeza uzito na kuimarisha kinga ya mwili. Tutumie vitu asili jamani, vinasaidia sana. Bado nazungumza na wajasiriamali katika banda hili la manispaa ya Temeke, na sasa tutazungumza na mjasiriamali anayelima na kuzalisha uyoga na bidhaa zake, ambaye atatuelezea ni kwa namna gani anafanya hiyo kazi na anazalisha huo uyoga. Mtazamaji, hapa naona kibanda ambacho kinaitwa shamba la uyoga. Labda mtaalamu mwenyewe atuambie kwa nini kuna hiki kibanda.
Labda nianze, mimi naitwa Gilbert Mshobos, ni mkulima wa uyoga kutoka Mbagala, Mangaya, manispaa ya Temeke. Hili ni shamba la uyoga. Tunaposema shamba la uyoga, huu uyoga unalimwa ndani ya nyumba au banda. Na hapa tunaonyesha ni jinsi gani unaweza ukatengeneza banda zuri bora na la gharama nafuu ambalo unaweza ukazalishia uyoga. Uyoga huu hatutumia udongo. Uyoga huu tunatumia masalia ya mazao mbalimbali. Inaweza kuwa mashambani, viwandani au zile nyasi za porini. Tunachokifanya, tunachukua zile nyasi tunazikausha, halafu tunazipika, yani tunazisterilize. Tukisha sterilize tunapaki kwenye mifuko kama hii inavyoonekana. Baada ya kupaki tunatumia hii ndio mbegu ya uyoga. Kwa hiyo hii chupa moja ya uyoga inaweza kuzalisha mashamba haya 8. Kwa hiyo tutaitoa kwenye chupa, tutajaza kwenye mashamba yetu, tutayahifadhi kwenye kibanda hiki ambacho tunaonekana ambacho ni shamba. Baada ya siku 14 uyoga wetu utakuwa umecolonize na itakuwa tayari kwa kuanza kutoa uyoga. Kwa hiyo tutatoboa matundu kwa ajili ya kuingiza hewa ya oksijeni na mwanga. Basi baada ya siku 20, 18 mpaka 21 uyoga wetu utaanza kutoka.
Kwa hiyo hichi kibanda kinakuwa wazi kama kilivyo ama kinafunikwa?
Inapokuwa shambani, kwa sababu inakuwa ni kubwa, kikubwa ambacho huwa tunaangalia ni kuzuia upepo. Kuna vitu kama sita ambavyo tunavihitaji. Kuna ventilation, aeration, ya circulation, humidity. Kwa hiyo vile vyote tunavizingatia. Kwa hiyo huu ni mfano halisi kwamba unaweza ukawezeka kwa nyasi au makuti kwa ajili ya kupunguza lile joto, na unaweza ukatengeneza kwa maboksi au nyasi au udongo kwa ajili ya kupunguza lile joto pia. Na hapo chini unaweza ukaweka mchanga wa kawaida au pumba za mkaa kwa ajili ya kulinda ule unyevunyevu. Na hii inazuia ule upepo. Sumu kubwa ya uyoga ni upepo, kwa sababu upepo unakuwa unakausha. Baada ya hapo tukishavuna tunaweza kupaki kwa gramu 200 200 kwa ajili ya kuingia sokoni. Na hii tunapaki kwa ajili ya hata yule mkulima mlaji wa kawaida anaweza kamudu shilingi 2000. Gramu 200 ni sawa na shilingi 2000. Ni wachache ambao anaweza kamudu kununua kilo shilingi 10,000. Kwa hiyo baada ya hapo huwa tunaukausha na tunasaga, tunapata unga. Na tunapopata huu unga Huwa ni tayari kwa kuzalishia bidhaa mbalimbali kama inavyoonekana, tuna keki, tuna karanga za uyoga, tuna biskuti, tuna tambi na tunaweza tukatengeneza mikate pia. Na vile vile bado tunao uyoga mwingine ambao hapa hatuna lakini upo. Huu ni uyoga dawa ambao huu unatumika kwa ajili ya tiba, kwa ajili ya kutibu magonjwa mbalimbali kama 40, ikiwa sukari, presha, vidonda vya tumbo, wale wanaoumwa miguu na kansa mbalimbali, wenye fibroids, watu wanaweza kupona kwa kutumia uyoga huu. Hata huu wa unga pia huwa tunautumia sisi. Kwenye uyoga tuna vitu vitano. Tuna lishe, tiba, ajira, kipato na kuboresha mazingira. Tunapokuja kwenye tiba huwa tunatumia huu unga wa uyoga. Kwa hiyo tunatumika kama tiba kwa ajili ya kutibu sukari, presha, vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali.
Tumezungumza kuhusu shamba la uyoga. Kile ni kibanda tu ambacho kinazuia vitu mbalimbali kama ambavyo mtaalamu ametuelezea, lakini shamba lenyewe la uyoga ni hili kama ambavyo tunaliona.
Na labda kwa kuongezea haya masalia baada ya mavuno huwa tunalishia ng'ombe. Unaweza ukaweka mbolea unalishia ng'ombe.
Okay. Kumbe tunaambiwa kwamba uyoga wenyewe ndio huu na hili ndio shamba lake. Kwa hiyo baada ya kuvuna huu uyoga, haya masalia yake yanaenda kuwa chakula cha ng'ombe. Bado tunaendelea kutunza mazingira yetu. Naona hapa kuna huu unga. Ni mdogo sana lakini gharama yake ni shilingi 10,000.
Sawa.
Kitu kikiwa kidogo hivi na kikauzwa ghali, ina maana faida zake pia ni nyingi. Naomba utuambie ili tuelewe kwa kina na tupate elimu, labda tutapata msukumo wa kuanza kutumia uyoga.
Sawa. Kwanza uyoga ni pure organic. Yaani huu uyoga tunaulima bila kutumia kemikali ya aina yoyote wala mbolea ya aina yoyote. Ni majani, yani asili yake tunapika kama yalivyo, tunachokiweka pale ni mbegu ya uyoga. Kwa hiyo uyoga unaopatikana hauna kemikali ya aina yoyote.
Okay.
Kwa hiyo tunatumia uyoga ambao uyoga huu una protini kati ya 30 na 45 na vitamini 7 kati ya 8 zote zinazopatikana kwenye mboga za majani unazipata kwenye uyoga.
Wow. Oh. No?
Kwa hiyo tunashauri kwamba watu wale uyoga kwa sababu uyoga ni tiba. Unatibu magonjwa mengi: sukari, presha, vidonda vya tumbo, wenye matatizo ya gauti, wenye matatizo ya miguu, migongo, misuli, yani vitu vyote utavipata hapo, kwa sababu tunapokula mboga za majani tunatafuta hizo nutrients ambazo ziko kwenye mboga ziweze kutusaidia.
Ni kweli.
Sasa zote unazipata unapokula uyoga. Kwa hiyo hii protini inayopatikana hapa kwenye uyoga ni sawa na protini unayoipata kwenye maharage na nyama ya kuku na nyama ya ng'ombe. Lakini sasa kule utapata mafuta. Sasa unapokula huu uyoga upati mafuta. Mafuta inasemekana ipo 2% ambayo ndiyo dawa ambayo inaweza ikatoa hata cholesterol kwenye mishipa ya damu. Wale wanaosumbuliwa na pressure, na maana pale kinachosumbua ni mishipa inajaa mafuta.
Sawa sawa.
Sasa hii ina uwezo wa kuitoa yale mafuta na mtu maisha yote yakaendelea vizuri.
Okay, sawa sawa. Ni elimu kubwa sana kwa kweli na ni faida kubwa sana ambayo tunaipata kwenye uyoga. Sidhani kama ni utamaduni wetu mkubwa kula uyoga, lakini kwa namna ambavyo tumeelezewa kwa kweli inafaa tuanze kula uyoga kwa sababu unatengenezwa kwa asili kabisa, hamna mbolea katika udongo wake, hamna kitu chochote cha ziada kinachoongezewa katika kuukuza huo uyoga. Na sasa tunaenda kuzungumza na mjasiriamali mwingine, Sam Olive. Tuone na yeye ametuletea nini katika maonesho haya ya wakulima na wafugaji Nane Nane hapa mkoani Morogoro. Tumefika katika meza ya mjasiriamali wetu Sam Olive. Tunataka kujua naye ametuletea nini, ana kitu kipi cha tofauti na kipi tunaweza tukajifunza kutoka kwake. Karibu sana Sam Olive.
Asante sana. Mimi naitwa Saufa Mohamed Loken ama kwa jina maarufu kama Sam Olive. Mimi najishughulisha na ukaushaji wa matunda, ukaushaji wa bidhaa mbalimbali za viungo kama mdalasini, karafuu, machungwa, maembe, nanasi. Then kuna vitu vingine na viblend vinakuwa kama powder na kuna vingine si viblend kama matunda yenyewe. Kwa hiyo ambaye vile ambavyo vikavu kama vya mdalasini, sijui machungwa, maganda ya machungwa na viblend na vinakuwa kwenye powder form.
Umetuambia kwamba unajishughulisha na kukausha matunda na bidhaa nyinginezo. Mimi nataka kufahamu process au sijui wanasema hatua za kukausha ili tunda la nanasi, kwa sababu kiuhalisia lina maji mengi sana. Inakuwaje mpaka linafikia hii hatua?
Okay. Hatua ni simple tu.
Kwanza unatakiwa una kifaa cha kukaushaji, hicho ndio cha muhimu, maana sisi hatukaushe matunda kwa kutumia jua au mwanga au wengine wanaziweka tu labda kwenye chumba tu yakauke yenyewe. Hapana, sisi tuna kifaa maalum cha kukaushia matunda, nadhani mtakiona, watu watakiona. Kwa hiyo sisi nanasi tunanunua kama kawaida, tunaliosha, tunalikata, tunalimenya maganda, tunatoa maganda yale kwa sababu ile ganda ni gumu. Kwa hiyo tunalitoa, tunataka tupate kile kitu cha ndani ambao ni tunda lenyewe nanasi. Sasa tunalikatakata kwenye vipande, tunalikata mara mbili, then tunazikata into small pieces ili iwe rahisi kukaushwa. Maana unajua ukiweka nanasi kama nanasi ukalikata titi, yani kama hiyo inavyosema mara mbili, afu ukaliweka lenyewe haiwezi kukauka vizuri. Yes. Kwa hiyo inabidi ukate kwenye vipande vidogo vidogo, then tuna tray zetu zitaonekana, tunazipanga afu tunaziweka kwenye mashine, afu tunawasha mashine yake inakauka taratibu yenyewe.
Okay. Ni nini tofauti ya kukausha kwenye hiyo mashine yenu na kukausha juani? Au ni kwa nini nyie mnakausha kwenye hiyo mashine na kukaushi juani?
Unajua chakula chochote ambacho ni kinahitaji yani kikiwa kibichi, kimetoka kwenye ile ubichi bichi, alafu ili kikauke na we preserve zile nutrients zake, zikipita tu kwenye jua, process yote ya jua ikipita inatoa ile, yani ile nutrients zote zinaondoka na jua.
Okay.
Na kwa sababu sisi tumeamua tutumie hichi kifaa kwa sababu tuna preserve zile nutrients, mtu akila nanasi apate uhalisi wa nanasi, na hata ina preserve pia color ya nanasi, unaona inabaki color vile vile kama ehe, tofauti na kwenye jua.
Okay. Yeah, inabaki kuwa yellowish.
Jua itapoteza kwanza color yake, itapoteza uhalisia wake wa ile tunda, na pia itapoteza yani jinsi tunda, yes, taste ya obvious itakuwa inapoteza.
Ile taste.
Kwa hiyo maana sisi tununue tu advance, tununue kifaa maalum cha kutengenezea, cha kukaushia, basi tunafanya hivyo.
Na ukikausha kwenye mashine ambayo mnatumia, unatumia muda gani?
Mashine obvious kama inategemea sana umeukata kiasi gani. The more unakata ikiwa thin zaidi, ikiwa nyembamba, inakauka dakika hata masaa 3 unakuwa ameshakauka. Yani ukizidisha ukubwa masaa 6, ukizidisha zaidi unene wa ile layer yako ya nanasi, yani jinsi wewe mwenyewe ulivyokata zile slice za tunda ndivyo utachukua muda mrefu kukausha.
Okay. Okay. Nimekutana na kitu kipya, matunda yaliyokaushwa. Kitu pekee ambacho nimewahi kula, labda mimi sio nguli sana kwenye hivi vitu, ni zabibu zilizokaushwa. Lakini leo nimekutana na nanasi lililokaushwa, embe lililokaushwa na vitu vingine vingi sana ambavyo vipo hapa kwenye meza ya Sam Olive. Lakini pia ametuelezea faida za kukausha kwa kutumia hiyo mashine. Na tunaona kwa hali halisi kabisa, ukilichukua nanasi ukalianika juani, sijui itatumia muda gani mpaka lije likauke kiuhalisia kabisa. Lakini anasema kwamba kwa masaa 3 tu au masaa 6 tu, inategemea na unene wa hicho kipande cha nanasi ulichokata, unatumia muda mchache kulikausha na kulitunzia vitamini vyake na ladha yake na rangi yake, ili basi upate kula nanasi ambalo ni nanasi kweli, sio nanasi tu jina. Wapendwa watazamaji, hili ni embe na mimi ninawasaidia kuonja kwa niaba yenu, nitawapa mrejesho. Lakini nje ya matunda, sasa tunakwenda kwenye bidhaa nyingine ambazo Sam Olive anazo na ametuletea hapa katika maonyesho haya ya Nane Nane. Tunaomba utuelezee pia.
Kingine tuna sabuni za hand wash. Hizi kama unavyoziona jinsi zilivyo nzito zenyewe, zina harufu nzuri. Yani haina kemikali ya kusema itaharibu mikono yako. Hii ni kama sabuni tu ambayo ina Vaseline, ina glycerin, ina vitamin E. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kunawia na kuondoa takataka mkononi na kupata tu harufu nzuri, unajikuta unanukia vizuri always.
Mikono. Okay. Sam Olive ametuonesha bidhaa mbalimbali. Moja ya bidhaa ambazo zimenikosha ni hii sabuni ya kunawia mikono ambayo ni nzito kwa kweli na ina muonekano mzuri sana. Unanawa mikono yako, unajiweka katika hali ya usafi, sio tu kwa sababu ya corona na nini na kuhimizwa na madaktari, lakini tunatakiwa tujenge utaratibu wa kunawa mikono yetu kwa kutumia maji safi na sabuni. Lakini pia niwape mrejesho wa lile embe lililokaushwa, kwa kweli tamu hasa. Kufikia hapa tunafika tamati ya mazungumzo yetu ya kipindi chetu cha leo, ambapo tulipita katika meza mbalimbali kuzungumza na wajasiriamali ambao wapo hapa mkoani Morogoro katika maonesho ya wakulima na wafugaji maarufu kama Nane Nane katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere.
Wajasiriamali kutoka manispaa ya Temeke wametuonesha vitu vingi, wametuelezea utaalamu mwingi, wametuonesha mbinu mbalimbali ambazo wanazitumia katika kutengeneza bidhaa zao na wametupa faida ya hizo bidhaa zao na wametupa ushauri pia. Na kukaribisha mwananchi ambaye upo katika eneo hili uweze kufika, kujionea, kujifunza, kununua na kusupport bidhaa zinazotengenezwa ndani ya taifa la Tanzania, zinazotengenezwa na wajasiriamali wetu wenyewe kwa ajili ya uchumi wa taifa na maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Nakushukuru sana. Kama kawaida ulikuwa nami mtangazaji wako Sweet Beta Sunday Njige na crew nzima ya TMC TV tukiongozwa na mwongozaji wetu Francis Kamselem pamoja na wapiga picha wetu Matthew Jonas na Michulax Musa. Kwa heri mpaka wakati mwingine.